Natumai ujambo na karibu RW7. KYIV, Ukraine. Eneo la kusini mwa Urusi linalopakana na Ukraine limeshambuliwa Ijumaa kutoka kwa mizinga ya kivita ya Ukraine, makombora ya chokaa na ndege zisizo na rubani, mamlaka ilisema saa chache baada ya ndege hizo zisizo na rubani kushambulia mji wa Urusi katika eneo karibu na Peninsula ya Crimea. Vikosi vya Moscow wakati huo huo vilishambulia jengo lenye saikolojia ya kliniki za mifugo katika mji wa Dnipro katikati mwa Ukraine na kuua watu wawili na kujeruhi watu 30 wakiwemo watoto wawili, maafisa wa Ukraine walisema. Video iliyotolewa na gavana wa eneo hilo ilionyesha moto ulioteketeza jengo la ghorofa tatu huku sehemu za ukuta zikiwa zimesimama. Wazimamoto walikuwa wakipambana na moto huo. Kombora la S-300 la Urusi lililogonga bwawa mashariki mwa Ukraine lilitishia makazi ya watu karibu na mafuriko. Mji wa Graivoron katika eneo la Belgorod nchini Urusi, takriban kilomita 7 zaidi ya maili 4 kutoka mpaka wa Ukraine, uliteketea kwa moto kwa saa kadhaa na kuharibu nyumba nne, duka, gari, bomba la gesi na njia ya umeme. Karibu na mpaka, kituo cha burudani, duka na nyumba tupu ziliharibiwa katika mji wa Goltovo. Mwanamke mmoja alijeruhiwa. Mapema wiki hii, eneo la Belgorod ndio lililengwa na mojawapo ya mashambulizi makubwa kuvuka mpaka kutoka Ukraine tangu vita vianze miezi 15 iliyopita. Maelezo ya uvamizi huo yalikuwa ya giza. Urusi ililaumu wanajeshi wa Ukraine, lakini makundi ya Urusi yalisema yalivuka kwa lengo la kumwangusha rais wa Urusi Vladimir Putin. Maafisa katika mji wa kusini mwa Urusi linalopakana na Crimea walisema ndege hizo zisizo na rubani mbili piga hapo, mashahidi walisema. Mashahidi waliambia vyombo vya habari kuwa walisikia kitu kama sauti ya bomu na kisha milipuko miwili. Milipuko hiyo ilibomoa shimo kwenye paa la jengo moja na kulipua madirisha ya ghorofa. "Tulienda tu kulala na kisha kukawa na ongezeko kubwa la kutisha," mkazi mmoja alisema. "Tulikimbia nje, kulikuwa na watu wakikimbia, lakini hakuna kingine kilichokuwa kinaendelea," alisema. Alieleza sauti hiyo hapo awali kama sauti ya kunguruma yenye kelele iliyopita. Gavana wa eneo hilo aliandika kwenye Telegram kwamba hakukuwa na majeruhi, kwamba baadhi ya majengo yaliharibiwa lakini miundombinu muhimu haikudhurika. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya maeneo ya mpaka wa Urusi yamekuwa yakitokea mara kwa mara tangu kwa uvamizi huo mnamo Februari mwaka 2022, huku mashambulio yakiongezeka mwezi uliopita. Mapema mwezi huu, kiwanda cha kusafisha mafuta kilishambuliwa na ndege zisizo na rubani kwa siku mbili mfululizo. Katika mkutano huko Estonia, viongozi wa Ujerumani na Baltic walipunguza wasiwasi juu ya mapigano yanayoenea hadi Urusi. "Urusi ilishambulia Ukraine na hivyo Ukraine inaweza," alisema kansela wa Ujerumani Olaf. "Ni wazi kwamba silaha ambazo tumewasilisha zinatumika katika eneo la Ukraine." Waziri Mkuu wa Estonia Kaja Kallas alibainisha kuwa Ukraine haina nia yoyote ya kuvamia Urusi, na waziri mkuu aliongeza, "Nimechanganyikiwa kwa kiasi fulani na wasiwasi wa Urusi kwa sababu Urusi iko vitani. Hivyo ni maajabu sana kufikiria kwamba vita vinaweza kuwa katika eneo lile jingine ambalo ulivamia." Waziri Mkuu wa Ulinzi wa Ukraine siku ya Alhamisi alichapisha video ambayo ilionekana kuonyesha ndege isiyo na rubani ikielekea kwenye meli ya upelelezi wa Urusi Ivan katika Bahari Nyeusi. Video hiyo ilionyesha ndege isiyo na rubani ikigonga meli. Video hiyo ilifuatia ripoti ya waziri wa ulinzi wa Urusi siku ya Jumatano kwamba Ukraine ilifanya shambulio lililofanikiwa kwenye meli ya Ivan kwa kutumia boti tatu za mwendokasi zisizo na rubani. Zote ziliharibiwa kabla ya kufikia meli hiyo. Moscow ilitoa video inayodai kuonyesha uharibifu ndege zisizo na rubani na za baharini. Takriban raia wawili waliuliwa na wengine watatu kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine katika saa 24 zilizopita, ofisi ya rais ya Ukraine iliripoti Ijumaa. Mwishoni mwa Ijumaa, maafisa katika sekta inayoshikiliwa na Urusi ya Donetsk waliripoti mashambulio mawili ya makombora kwenye mji wa Mariupol, ambapo mzingiro wa miezi kadhaa mapema katika vita uliacha sehemu kubwa ya jiji hilo kuwa magofu.
Shirika la habari la serikali ya Urusi TASS lilimnukuu afisa ambaye hakutajwa jina akisema makombora hayo ya masafa marefu ya Storm Shadows ambayo Uingereza iliwasilisha kwa Ukraine mwezi huu. Huko Moscow, mjumbe maalumu wa China Li Hu alikutana na waziri wa mambo ya nje ya Urusi na walikubaliana maoni juu ya hali ya Ukraine na matarajio ya kusuluhisha mzozo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Lavrov alitaja vikwazo vikubwa vya kuanza tena kwa mazungumzo ya amani yanayoundwa na upande wa Ukraine na wasimamizi wake wa Magharibi. Taarifa hiyo ilisema, lakini hakufichua kile Li alichosema na kupendekeza. Li anatembelea Kyiv mapema mwezi huu. Serikali ya kiongozi wa China Xi Jinping inasema haiegemei upande wowote na inataka kuwa mpatanishi katika mzozo huo, lakini imeunga mkono Moscow kisiasa. Beijing ilitoa pendekezo la mpango wa amani mwezi Februari, lakini washirika wa Ukraine walipuuza kwa kiasi kikubwa, wakisisitiza kwamba rais wa Ukraine Vladimir Putin lazima kwanza aondoe majeshi yake.